Nasikia ile kitu, niseme nisiseme? Nasikia inakujanga pole pole.
Oh God, I'm even embarrassed.
Even embarrassed.
Inde ni chawe.
Hata.
Mwano.
Hiyo ni trademark. Hiyo ni jina kubwa.
Eh?
Hiyo statement saizi Kenya.
Unajua niliambia my colleagues, my friends, my fans kwamba HolyDave anakam.
Yeah. Yeah.
Wakasema anasikia nini? Nikamwambia sijui, mumuulize.
Good. Oh, hutaki kuisema. Naelewa, naelewa, naelewa.
Yeah, na Pal Nation wamejaa kwa DM yangu after saying you're coming.
Kabisa, kabisa.
Massawe, Massawe number, Massawe number, Massawe number.
Yani hizo ni mabrand tu, majina kubwa tumezaanzisha, nashukuru Mungu, na saizi umekuwa household names. Yani ni kama phrases, yani mtu akisema unajua watu wanaongea juu yangu ama content yangu.
Yeah.
So I mean hata nikianzisha sikuwa najua zitakuwa kubwa hivi, lakini zimekuwa kubwa.
Yeah. We come from way back.
Yeah, hashtag kubwa. We come from way back, watu wajui hivyo about me and you.
I know, I know.
Yani tumetoka mbali sana, nimeona ukigrow kwa industry, ukaona nikigrow, na sasa tuko hapa. Mungu ni mwema.
Lakini nilikuwa najua juu kupika.
But cheki, my mama amekuwa akipika, but unajua my mama cook and is a professional baker, si ndio?
Na huko unapenda kupika. Mom cooks really well. Yes.
Kwa hivyo unajua kuna vitu saizi unafanya na watoto wako nyumbani, haujui wana pick up certain skills na abilities. So kumbe ilikuwa hivyo. Hata mimi sikuwa najua naweza pika, but na sister yangu tumekuwa tukiwatch hizi mashows on Food Network na on YouTube. Hujui una gather hizo skills as you grow up. So siku moja kumbe zitakuja kusaidia in life, man.
Ilianzaje by the way, Devi?
COVID.
Really?
Ile siku ya kwanza tuliambiwa tukae home, curfew ati by 7 p.m. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. On that first day nilikuwa nimetoka studio actually umoja.
Yeah.
Nimetoka studio kwa King Fizzle, nafika hivi, mi si mtu wa maseries. Nikajiuliza okay, nifanye nini ni entertain watu? Sitaki kudu kitu peke yangu.
Yeah.
Nikatoa liver kwa freezer, nikadefrost, nikaanza kupika.
Yeah.
Napika nikipost, napika nikipost 15-second stories.
Yeah.
Na kuambia baadaye kukam kuangalia views na comments na ma DM, na watu wameshangaa. Same thing Facebook, same thing IG.
Yeah. Yeah.
Kimchezo nikapost recipe, alafu watu unajua na record everything, eh?
Uh-huh.
Nikarecord ile pantry yangu pale na ika spice, watu wakasema, hey, hey, uko na hizo spice zote? Ah! Watu wafikiria ni flukes. The next day nikaduna chicken, recipe fulani ya kuku. Ndio as a businessman nikaona hapa kuna kitu. Hapa kuna yeah, and I'm a businessman.
As a businessman. Okay.
So as a businessman and entrepreneur unafunzwa ku seize an opportunity, ku fill a gap.
Uh-huh. Uh-huh.
So mimi sikuja kama mpishi, nilikuja kama entertainer, anaweza pika na niko na opportunity. Kupigia my mom, kaniambia, hey, by the way, kama kuna kitu hebu bake wajua unaweza bake. Ah. So liver, square keys, before you know it naitwa my interview na my blogs zinaongea.
Yeah. Really, eh?
Hivyo tu.
Lakini unajua tumekujua, watu wanakujua kama HolyDave the Entertainer, gospel music.
Yeah. Okay.
Kwanza naambia watu wengi hapa nje wanasema, kindly ask him, does he still call himself holy? And of course bloggers, they picked on that baada recently kulikuwa kuna vita vyako na a certain guy in the club.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
So HolyDave in the clubs aje vipi?
So tuongelee jina Holy kwanza
Tuongee juu ya jina ya Holy kwanza.
ama gospel ama vita.
Tuingie the name Holy first and then tukuje kwa club.
Yeah, I mean, kila mtu anajua hakuna mtu holy. So hiyo ni kitu, ni jina kubwa. Actually mentor wangu nikitafuta jina back then nikianza usanii, aliniuliza, ni sikuwa sure, nikamwambia, sidhani nijiite holy. Akaniambia no, jiite holy juu kuna ile analogy ya sungura na carrot. Unajua ina dingle pale alafu inashinda ikikimbiza ikija kufikia mahali. Akaniambia hii jina unajipatia ni kubwa sana, kitu hautaweza fikia but itakusaidia sana in life. So nikachukua hiyo jina nikaanza nayo. Once nimebuild brand, ni the same people wana follow kile na do saizi in life. So siwezi change who I am.
Okay.
Yeah, tukiongelea hiyo swali lingine, najua hiyo ni swali kubwa na ilikuwa nikuja hapa interview sa ile kalinuka, eh? Ah, nikakwambia nini sikuji?
Ngoja, ukaniambia ngoja.
Ah, nikakwambia wewe nimefanya vitu mingi sana kwa industry, so tukuja kuongea je hiyo noma.
Okay.
Hapana, acha vitu zitulie tukuje saizi. Na okay, I'm not a perfect person. I mean, kazi nafanya saizi, nafanya around cooking na food content na lifestyle products. Kwa hivyo hakuna vile naweza push hizi vitu kama siwezi enda kufanya catering mahali, kama siwezi enda sherehe. Mimi ni mtu napenda sherehe, sitakwambia, sitakudanganya.
Okay.
Na sisemi sherehe mbaya ati napenda kuchafua, but unajua unajipata certain places na certain atmosphere. Kama hiyo noma singeweza iongelea that time, but saizi naweza cause imeisha.
Okay.
Ilikuwa ufala sana. Ni basically ni jamaa alikuwa hajai
Ni mtu unamjua ama ni mtu a fan?
mtu sijui na sikuwa najua ni fan, alafu unajua tu sherehe vile vitu ziko, mtu hajai kupita na amelewa, mimi hajai kumwambia atulie kidogo kidogo, security wangu anaona anapita naenda kuangukia my friends na my sisters.
Really? Okay. Devi na security.
Eh? Kuna security hizi kitu, eh?
Mati, sorry. Continue.
Wacha niseme hii story because sasa hata sahii ndio nimeongeza security sasa ile naenda public places, because security wangu mmoja alivuta huyu jamaa kumvuta, au wengine wa hiyo establishment wakakuja wakaanza kumtoa, kwanza kumtoa.
Yeah. Yeah.
Jamaa akakuja in my face akasema no, actually ni brother yake. Brother yake ndo alisimama kusema huyu jamaa atoki. So mimi kama ule naangalia squad yangu na nimefurahi. Unajua, that's one of my favorite days, yani. I don't get to hang out with my friends and my family pamoja.
Yeah.
So I was so happy nimetulia.
Yeah.
So akakuja to my face na akakuja na ubaya na akakuja na vita fulani. So what could I do?
Exactly, alikuwa anataka nini mali ulikuwa?
Eh?
Alikuwa anataka nini mali ulikuwa?
Alikuwa anatetea huu ndugu yake. Huu ndugu yake ule alikuwa ameangukia meza yetu first time. Na sasa akasukuma, akashikwa na security, akaenda sasa kwa hiyo meza next pale ndugu yake na marafiki zake wako. So mara ya pili akikuja, hata hakuzunguka hivyo, alikuja kama ameangukia meza. Kuangukia meza, sasa security wangu ndio akaona hii imetosha sasa, ndio akamshika. Kumshika sasa akaanza kutolewa nje na security wa establishment. So huu ndugu yake ndo akasimama kwa kona akasema huyu jamaa hatoki hapa. So mi hata nilikuwa na watch TV, mi nilikuwa nimetulia, I'm relaxed, I'm having a nice evening. So mi nikauliza tu ati, kuuliza ati, vita ikaanza. Si vita hata hiyo, haiku take long, ilikuwa tu 15 seconds.
Okay.
Kila aliniambia, kila alinifanyia, hiyo haku mention kwa hizo statement.
But of course you fought back.
Alienda kupigia yeah, I did. But hiyo story ya chupa ni uongo.
In defense.
Chupa ni uongo. By the way, nilikuwa napiga bro wangu hii story namwambia nimeharibiwa jina kwa blogs na media. Anza kuliendaje? Wanasema nilikuwa kwa vita. Wakasema nini? Wanasema ati ulipiga mtu na chupa. Ati chupa ya konyagi.
Yeah.
Hakuna story kama hiyo. Hakuna story kama hiyo. What happened?
Yeah.
Na umefurahi hii story wewe.
Niko hapa, ilikuwaje?
Unafurahi?
Issue yangu ni hii.
Yaani umetulia sana.
No, inaitwa ilikuwaje? So we want to find out what really happened.
Yeah, so what happened, facts, unajua singeweza sema hizi vitu before, as I told you.
Yes. Manake ilikuwa kotini.
Ilikuwa kotini, kwa hivyo ningejichomea.
Yeah. It was that serious.
It was that serious.
Yeah.
It wasn't serious, but he took it serious kuni extort. And that's why I need security. Because mi nikitembea ni pesa zinatembea. Ufala akaanza kusema nimtumie 300,000. Unajua hiyo noma. Huyu jamaa aliumia hapa na mimi niliumia hapa.
So yeye aliumiaje?
Unaona? 6 stitches, 6 stitches.
Ina maana kwamba pia wewe ulirusha nini? Ulirusha chupa?
Sikurusha kitu.
Ulirusha ngumi?
Venye alinikujia nilikuwa nimeshikilia glass. So hiyo ndio ilimvunjikia ikanikata hapa.
Okay. Glass ya?
Glass tu, ka glass tu.
Okay.
Ka glass.
Okay.
But there was no bottle involved. Hakuna chupa ilikuwa involved.
Okay. Okay.
So baadaye unajua mkipeana statement karao, lazima mu explain detail vile uko hapo, joka ako pale, nani, kila mtu amekaa wapi, nini iko kwa meza hii. So nikipeana hiyo story, karao akauliza kwa hiyo meza palikuwa pombe? Kwa hiyo meza palikuwa pombe? Akasema yes. Gani ilikuwa? Nikamwambia cognac.
Okay.
So baadaye nikaambiwa mimi nilipiga mtu na chupa.
Sasa Kiptoo atajuaje konya?
Atajuaje cognac?
Kaandika konyagi.
Akapiga konyagi. So hata mimi sikuwa mbaya ati media vile inaongea mbaya juu yangu. Nimekuwa kwa industry for a long time, vitu mingi zimesemwa.
Yeah. Yeah.
Ngoja sikia aibu bana, nje napiga konyagi. My bro akaniambia anyway, tuendelee tu na maisha, hizi zitatokea. So saa hizi lazima nitembee na security.
Yeah. Okay.
Yeah, simply to protect the brand.
So wakati amesema amekupeleka katika kituo cha polisi, of course statement ikaanza, ukakuwa una mashtaka ya kujibu.
Tulienda sote hospitali different. Tulienda hospitali, nikaenda Nairobi Women's, yeye nikasikia yeye na squad yake alienda Coptic. Baadaye tukapatana Kilimani Police, wote tunaenda kureport our versions of the story.
Okay.
Yeah. So kumbe mi nilikuwa busy, nilikuwa naenda event fulani Muthengi Foundation Macha. Like nilikuwa busy, kidogo kidogo naambiwa sasa yeye ameni accuse. So nasamoniwa niende Kibra Law Courts. Unajua sasa pale ameenda akachukua P3 ya kwanza, inakuanga ujanja, kumbe ni kitu pia mimi ningefanya haraka.
Yeah.
So mi ndio accused. So nikakuwa accused, kaanza kwenda court.
Yeah.
Alafu nikasikia tuko na common friend, nikampigia nikamwambia huyu jamaa anatakaje? Mimi sitaki story mingi, sina hii time. Anatakaje? Jamaa akasema anataka 300,000. Nikamwambia hiyo ni ufala, mimi siwezi do kitu kama hiyo. Ma offer, counter offer, kidogo kidogo ikafika 150, kufika 150. And nikamwambia haina shida, sawa. Hiyo anything for my brand, because hizi brands na work nazo wananipatia pesa na siwezi taka kuharibu relationships.
Yeah.
Tuimalize.
Yeah.
Whether unasema ndio ulikuwa right ama wrong and vice versa.
Yeah. Chukua hiyo 150.
Chukua 150. So law yangu Akaniambia, "Sawa, no, acha tuongee na huyu jamaa tumlipe installments 50 50 50." Sasa hiyo all this time bado naendelea kwenda huko chini ya maji, eh? Court naendelea kuendelea, tunaendelea na kesi. Hata nakumbuka December 22nd, ni kwa family holiday, nilihave kutoka quick cut short nikuje, but tukasikizana. Kusikizana, akachange mind, akasema anataka upfront 150. So tukaona huyu jamaa ako na mchezo, kuna mchezo, tukamwambia tumpatie upfront 150, tuendelee na kesi, we can prove tuko sawa sisi. And that's when hiyo sasa January 12th tumeingia pale.
Yeah.
Kuingia tu hivi nika notice commotion. Alafu unajua ukigrow up kwa industry unajuanga vile saa ile kuna noma.
Ukanotice commotion wapi?
Commotion kwa court.
Okay.
Commotion haikuwa the other three or four times tukienda.
Oh.
Nika notice commotion.
So ameita wanahabari.
Yes. Alafu nimezoea kuangalia around me vile kunaendelea nikigrow up kwa industry. Nikauliza my friend, juu nilikuwa napelekwa na my friends, kamuuliza, "By the way, nikuulize, ukajipata kwa noma siku moja, unaweza anza kufanya vizuri vile watu huvaa mask, hoodie, nini?" Akaniambia, "Yeah." Akaanza, "Wewe Dave." Ah, nikamwambia mimi si nijikute. After hiyo nikaitwa. That second nikaitwa next. Kufika tu pale nimesimama hivi. Nacheki tu, oh, nikaona hii kitu kumbe imepangwa kwanza,
Lights, camera, action.
mpaka yani wanaingia hapo mbele ni kama wanaingia witness box, yani wako hivi.
Yeah.
Alafu ni wajanja, media ni wajanja sana, wanapiga kwanza ka angle fulani, eh? Unacheki kunao sijui ni mabusi ama hao wanakuanga wametoka, yani wametoka remand alafu wanarudishwa, so lazima pakwe karao amesimama hapo. So mi kuitwa nikapita karao, so wanapiga hii angle ikaiu karao ndio ako nyuma yangu.
Yeah.
Yeah, so it was so malicious.
The accused.
Yes, mi ni accused, mimi ni mtu mbaya, mimi huchapana na chupa ya konyagi.
Yeah. Yeah.
Yeah, hata hiyo time nilikuwa nimefika home, yani kwa ofisi yangu rather, nimeekelea tu spice hapa, naenda kuanza recipe. Nikaona hivyo nikajua, damage control. Kashanuka. Yeah, so that's what happened.
Okay. So kesi ilifutiliwa mbali, cleared.
Yes, juzi. So after that ndio nikasema okay, hata ningejua hiyo 150 ningepeana yote kama hivi ndio kunaenda. No, nikapeana tu yote. But bado ikatake like 2 months because there's yes, nimpatia 150 M-Pesa one time.
Bado ulipeana pesa. But why?
Ndio hii story ishe. Because tunaweza endelea hearing.
But still he leaked the story. Either way.
He leaked it, but so what do I do? The only once you're accused, unaweza endelea tu mbele uende full hearing. Tuharibiane time na pesa za lawyer. So it doesn't matter whether you're guilty or not.
Okay, so why okay, HolyDave, nipeleke polepole. Kama kweli hauna makosa na unajua kweli uko sawa, una ushahidi wako kwamba huku you did not assault the guy, kwa nini utoe pesa?
Wacha nikuulize, watu wale hufanya out of court settlement wanafanyanga because wako guilty?
So mulisikizana ikuwe ni out of court.
Yes, hivyo ndio ilikuwa.
Okay.
Yeah, na, because all you need to do is report back to the court that the two parties wamesikizana. It's not worth my time going to court seven times a week, seven times, unajua kila month one time, kucommunicate na lawyer huyu na lawyer. It's no, alafu hearing bado tuendelee na kesi na tungeendelea bado mi ningeshinda kesi na yeye ange lose actually, angepewa, tungekutoa fine, unajua fine kitu kaa 20,000 or whatever, ama akose kupata kitu.
Imecost vipi brand yako? Okay.
But it's not worth my time, my energy, yeah? And hata business naweza pata zaidi.
Lessons learned from that experience?
Very many lessons.
Moja.
One thing, nilisikia vibaya sa ile hii noma ilitokea, but then nilisikia vizuri later that nimelearn lesson. Number one, I'm a businessman na ndaingia kwa noma mingi sana in life, kukosa kusikizana, sisemi hata noma kubwa. So right now I know the court process. Number two, I need to be very careful. Unajua kutoka niache kuimba gospel actively, nimetulia sana, unajipata in circumstances na situations that unajua si that good na si that comfortable. So saizi imenihit, ah, kumbe mi bado ni brand, kumbe bado watu wananiangalia. And I learn from that and I look after myself, after the people around me, na nijue watu wananiangalia pia bado as a leader. So that's the main lesson nimelearn kutoka hiyo, yeah.
Okay. Imeaffect vipi brand yako after that, rather during that time and now that the case is over?
Imeaffect, yeah, imeaffect brand yangu, sitakudanganya, because yes, yes, imeaffect, not that I'm doing badly, but there are a few brands that shied away from working with me.
Really? Sorry.
Siwezi mention, but because tulikuwa tumeanza converse, nilikuwa na contract kadhaa na kuna zingine nilikuwa tumeongea na wao the month before or around that period, because kutoka hii kitu ni ya kitambo, ilifanyika October 1st,
Huo wakati tayari ulikuwa na contract ilikuwa ishaanza, lakini ilikuja kujulikana December, January.
January 12th.
Okay.
So all that time, see, I was still building my brand, creating content. So Jan 12th, kidogo kidogo watu walikuwa wameemailiana, wanaanza kunyamaza, ama nakwambia, "Ah, client huko amesema I think campaign afanye hiyo campaign, so we'll get back to you." Kidogo kidogo, one, two or three, two walinyamazia, one walinuza directly. So hii story haita affect. Nikamwambia, sasa hii story ina affect aje? If it's a problem to you, ni sawa, because hao wengine bado wameendelea kuja kutoka hiyo siku kwa it's not a problem. Yeah, so ime affect kiasi but not too much.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna clients wengine wapende kuhusishwa na chochote ambacho ni negative.
Yes, at all.
Okay.
So au maybe wali pull back, but kuna wengine zile za in life, alireactaje tu kitu, alichoma after hiyo, hapana, kitu inaendelea vizuri, this is life, na tukaendelea.
Okay.
Actually, that's when nilipata hata a bigger deal na hao wako na shida, wakaniambia, "Oh, by the way, ile story tulisikia, but tulenge hiyo story, na hii ndio my biggest deal saizi."
Oh, really? Blessing in disguise.
Yeah, that's what I'm talking about. Na Mungu alikuwa ataka maybe kuniwarn because zile zinakuja ni even bigger. I'm not that successful yet. Yani nikirise to the top, kuna deal sasa zinakuja zile za brand ambassador, hizo ndio zile zenyewe, wacha hizi za influencing.
Yeah.
Yeah, so right now I know a lot before I get there.
Okay. Okay. Niko naye HolyDave, unasikia? Anakunywa maji.
Oh.
Mtu anasema Massawe muulize. Anapikaga sana protein. Kama si nyama ni kuku. Umeelewa?
Yeah.
Si atufundishe pia kupika vegetables.
Hiyo ni point poa. Kuna watu wengi wamesema hivyo na nitaanza.
For real, eh?
Ni vile pia unajua ni showbiz pia, kuna vitu mingi tunaangalia na unapika zile vitu watu wengi wanataka kuona.
Wanaitisha. So how do you do it?
Yes.
Before uende useme kwamba unataka kufanya clip yako, unatoa swali kwa social media pages zako, unauliza mnataka kujua kupika nini?
Yeah. Yeah. Once in a while murusha hizo post, nasema niambie mnataka kula nini, but most of the feedback hata inakuja kwa DM ma request kama hizo. Alafu niko na team pia su discuss, yeah? Kama vile nimeamua ku bake cookies leo, why bake? Last week nilibake cake fulani, yellow citrus cake. Reason nafanya hivyo kama hii week na this month nataka kudo series ya baking ni because a lot of people wanapika huku nje hawa bake, kwa hivyo nataka pia kuonyesha watu that I'm diverse as a brand.
Yeah.
So kuna a lot of elements ina go in.
Okay.
Kuna Sundays lazima nido kuku Sundays, kwa hivyo hiyo ni recipe ya kuku.
Okay. Every Sunday?
Yeah? Yes, every Sunday different recipes for chicken.
Okay.
Yeah, there's a lot of vitu zina come into play kabla uchague hii ndio unapika.
Okay. Wow.
Yeah.
So after this, what else? Yes. Are you seeing yourself doing other things?
Yeah.
Because sometimes utafika mahali utachoka.
Yeah.
Yeah.
Kusema kweli, I'm not even a chef. I'm not trained. So siwezi kuambia mi nitapika for life. Ni kama kitambo ningekuambia nitafanya gospel music for life.
Yeah.
No. At the end of the day, I'm a businessman. A businessman ana invest across a portfolio. Na niko, nashukuru Mungu, niko talented, niko multi-talented, niko na skills na abilities mingi. Mimi nimestagger career yangu, saizi naweza kuwa online tunafanya hizi vitu, but bado I still look into opening my consultancy ya business as I practice what nimekuwa nikisoma. Yeah, na bado kufunza, ndarudi shule nifunze and many other things.
Yeah.
So this
Ulikuwa unafunza before kwa mtu ambaye pengine hana historia yako, pengine kidogo tu ungejieleza. Yeah.
Yeah, kuna hiyo time nilianza PhD, na there's one of my mentors, alikuwa na work Nazarene University School of Business. So akanipatia classes nifunze. So hiyo time bado nilikuwa na work Citizen, tulikuwa nazunguka around the country hiyo weekend, Monday asubuhi watu wakipumzika, mi niko Nazarene nafunza business course, na ni kitu nilikuwa do for fun na kujichallenge. So but then ni kitu naweza, ni line naweza taka kuenda, because me, I believe that I'm good at training, I'm good at starting brands, which I've been doing through my music career, and right now even I'm mentoring people in music and also in the lifestyle na cooking industry niko. Kwa hivyo ni kitu naweza taka kuendelea.
Ni kitu ungependa kufanya.
Yeah. Sana sana sana.
Okay. The boy child, napenda jinsi unavyosema kwamba you mentor, young guys.
Of course musicians ambao pia wanataka kuingia katika I mean industry. Una ufuasi mkubwa sana katika social media. Yeah. Sijui ni vipi unatumia platform yako kuweza ku bring up the boy child. Yes.
Yeah. Hiyo ni swali poa sana ya boy child. Na believe God, Mungu ametupitisha pale tumepitia for a reason. Si ati to build tu our careers na tuweze saidia family zetu. And that's why borrowing back from kile nilikuwa nafanya kwa gospel industry, watu juzi kwanza kuna mtu alinikasirisha Twitter, eh? Eh?
Wakisema nini?
Kuna dem pale Twitter alienda akasema, "By the way, I like Holy Dave's content." Eh? Watu akasema, "Yeah, pia mimi, ha, ha, nasikia utamu." And then mtu fulani hapo akakuja akasema, "Oh, after a failed music career." Nikapigia assistant wangu saa ile nataka kwenda kureply hiyo tweet, nikasema, "But anyway, huu mtu ni kama anijui." Mtu anaweza nijua, anajua wale watu nimework nao kwa music industry ya gospel, na literally career zao zime blow up after hiyo. Then there's so much work going on behind the scenes kujenga brand zao na kuzimentor. The moment mimi nimework na mtu kama Eko Dydda, for example, na ametoka Mathare literally, na hiyo song imefanya ka blow up na network zikafunguka.
Was it your song or it was his song?
It was ours. That's neither here nor there.
Okay. Ilikuwa ni mulifanya pamoja.
Yes, story yake ni refu.
Okay.
Yeah, but tulifanya pamoja. The moment I'm able to replicate that with another artist and another one, we unaweza ona kama collabo tunafanya, mimi naweza iangalia kama a business I've created, because huu jamaa atajisaidia, ataweza saidia immediate nuclear family, extended, ye ndio tegemeo probably kwa society yao. So if you can do that with five artists in the game, are you a failed artist or are you a successful artist? Yeah. Na bado niweze panda tu ile role. Nakumbuka hiyo time nikiwa Get Job Citizen, I had an option ya kuifanya ama niendelee kufanya mziki yangu, but nikaona that's a position of influence na power. Kwa hivyo naweza build more. Basically pale si ndio tunaamua mziki ya nani inachezwa, nani tunaita mashow, nani tuna support hapo na behind the scenes pia. Kwa hivyo nikaichukua as a success. That was a successful music career. So kujibu swali yako, mimi bado naangalia boychild, mimi huongea na boychild na bado ndaendelea kuwa support in the businesses that they are starting behind the scenes, because that's where the work is. Hata siongelei vitu zile tunafanya Muthengi Foundation. Hii basically tu ni kuambia mtu hii shimo niliingia nikianza, huu usiingie. Brand yangu ilianza kugrow hivi nikajipata kwa hii noma, usiingie.
Utarudi kwa muziki? Unaona ukirudi kwa muziki?
Hiyo ni swali poa na hata mi sijuangi kuijibu kama nitarudi kwa mziki, but honestly I don't see the use. I believe God alikuwa amenileta hapo for a period kugather certain influence, ku raise certain people as a kingmaker, na believe na kuinspire na ku spread hope. I think nimeifanya already. Music industry is messed up. Wasanii, naonanga wasanii wengine ukiwa interview, but of course wewe una interview wale wakubwa sana sana, and then they're doing well, but how many musicians are doing well in Kenya? Not many. Na nimekuwa kwa game, huwezi niambia people are making money.
Ni gospel industry lakini na struggle, and Eric Omondi actually was actually really right, eh? What happened? Wewe ndio ulikuwa kwa inner circle.
The Kenyan industry is struggling, si gospel.
Nini inaendelea? Okay. But gospel sana.
Hapa tukicount a few names.
Bahati ndio huyu imebidi atoke huko aingie huko, and actually ukiniuliza naona kwanza ameweza kujulikana zaidi wakati ambapo alianza kufanya collabs na secular artists.
Before ile wave ya gospel, unakumbuka ile wave ya gospel ile watu wali blow up kidogo.
Kulikuwa na wave ya gospel, yes, at some point. Yes.
Before how was the secular industry at that time? Hivi watu walikuwa na struggle.
No, I think it was slightly better than you guys.
Ilikuwa tu yeah.
Just that kwanza yenyu during that wave ulikuwa unakumbuka tukivuka mwaka. Wow.
I mean, kuna time ilikuja gospel industry, hizi songs zikitokea Makiriro na Madadio na Kapunga Sita Makapungala maniko na hizo zilitoka at the same time, so palikuwa wave na industry ilikuwa ina do poa.
Yeah.
Tulikuwa au our counterparts ni marafiki, tulikuwa naongea na tuna compare notes na ma DJ pia, but then watu wakakuja wakazubaa and there was lack of mentorship. Going back to point yako ya mentorship na boychild, the successful artists, who are they mentoring?
Mentorship.
No one. That's why saile wao wali cross over to secular, gap ikaachwa. It's that simple. It's that simple, as simple as mentorship. Alafu number two, tuende to economy. I can't continue doing music yet I can't even pay my rent and pay for studio.
Mafans huku wanataka mafans huku hata kuweza tu kulipa bills, hata wacha pesa ya kubola au tu nje.
Utaki fame na una kitu.
Mafans pia wanataka uweze do video inakaa ya Naija, ya watu wa Naija, because wewe ukishika remote mtaani uko na 20 minutes uki dress up.
Ama SC.
You have an option saizi because of YouTube ya kuchoose any song you want around the world which sounds good and looks good. So utaweka ile inakaa vibaya what unaweka ile inakaa poa. So competition is worldwide. Look at the economies, the industries that you're mentioning. Una mention SA, Nigeria, the economies are bigger. Yeah. And look at the entertainment industry. Sasa naongea kama as a businessman na PhD student. Look at the industry, entertainment industry, like any other industry: agriculture, tourism, banking and finance industry. Our industry, those have structures. That's why you can invest your coins pale, because ziko protected by laws, policies, protected by CBK, like ziko protected by acts of parliament. But entertainment industry is a jungle. The most basic structure, MCSK, is a jungle. So if I have my coins, I have 100,000 nimepewa kuinfluence hapa. Do I invest in the entertainment industry, which is a jungle, or in the financial sector ile iko na structures?
Ngumu.
It's that simple. So our policy makers need to be held to account to create policies tujenga structures kwa industry. Na as the economy goes, tunaweza fika hapo pia si tuanze kumention you alongside our brothers.
Okay.
Yeah.
Swali ambalo unaulizwaga sana na mashabiki wako ni swali gani?
Sorry?
Swali ambalo unaulizwaga sana
Oh, unajua Kiswahili nilikuwa fikiria kuna word imenipita.
na mashabiki.
Sasa unataka nijiulize ile swali ngumu.
No, kuna swali ukiangalia mtu yani unaona mafans wanauliza swali moja consistently. Yeah.
Ni gani? Kuna moja lakini hiyo sitajiuliza juu ni ngumu, sitaki kuuliza swali sina answer.
Hiyo ndo tunataka.
Na hiyo bado naona utaniuliza, kwa hivyo acha nilenge.
Gani?
Eh?
Mbona hujaoa? Hata kuna mtu ameuliza hapa msikilizaji. Sorry.
Unajua saa ile niliambia watu na kamia interview, tukaanza kurehearse.
Yeah.
Ati kwanza atakwambia, "Dave, mbona una mtu? Una mtu." Alafu Pearl Nation, mambo gani haya?
Nani? You are coming there?
Tulirehearse interview yako.
Wewe na nani?
Usijali. Mimi na Pearl Nation.
I know. Okay. Okay. Oh. Pollination ako wapi by the way? Mbona kuja naye?
Pearl Nation nani?
Umesema wewe na Pollination mlikuwa mna rehearse.
Si Pearl Nation ni nation.
Okay.
Yeah, nation. Pearl Nation ni nation. Unajua very soon hata nataka kuiregister public kama association. Ama political party, because ina sound ka joke, but it's my voice.
Okay. Pollination.
Yeah, zile boardroom naingia saizi wakitaka kuadvertise through mimi. Yeah, wanaangalia Pearl Nation.
Holiday, wacha kuwepa swali. Nakuona sana. Nakuona sana.
Eh? Eh.
How old are you? Swali imeulizwa na msikilizaji.
I'm quite old. Hii baby face isiwadanganye. I'm quite old. Na hizi majibu hata ziko Google. Mi sijaanza mziki juzi. Kuna watu wameanza kunifollow juzi.
Kuna mtu labda anakusikia kwa safari ya kwanza.
Ndio nataka hivyo ndio nasema wale wameona nimeanza kupika juzi ndio nataka wajue nimekuwa na whole career nyuma hapo.
Yes. Yes. Okay.
Kuna watu wanaona probably nakaa 21, 22. Yeah, but me I'm in my late 30s.
Okay.
Hiyo ingine ni homework.
Okay. Massawe aki salimia HolyDave, napenda sauti yake. I love HolyDave. My God, nilikwambia.
Shukuru sana, nakupenda pia.
He has a very calming voice and very collected. Love his show on G3.
Oh yeah, napikia watoi hapo on Saturday mornings.
Okay.
Nawafunza tu recipe rahisi rahisi.
Oh, this is your neighbor.
Eh?
This is your neighbor.
Neighbor. Nasema ni show iko on TV. Iko NTV, iko NTV.
Oh, okay.
Yeah, like napikianga watoi Kitchen Corner pale.
Oh, okay.
Inaitwa G3 the show.
Okay.
Alafu kuna Kitchen Corner hapo by HD's Kitchen.
Sasa I hope utumiangi unasikia nini na hawa watoto?
Time ya watoi sikiangi.
Okay.
Na hiyo utamu si ati ni kitu mbaya, sijui mbona mna corrupt. Si ni
It's how you say it.
unaona nyinyi ndio
Utamu is not a bad word, lakini wewe ni mchokozi.
nyinyi ndio wabaya huko nje. Mimi yani imagine ilitokeaje hiyo kitu. Like the first day sinikula mpaka kashindwa kuongea nikafanya. Yani unajua imeslap, ime hit the spot your food. Oh my goodness. Alafu kidogo sasa watu wakaanza kuona ni kitu mbaya.
Hakuna.
Ati wanasema nini? Naomba nipe shout out. Anaitwa Jackie from Dago.
Jackie from Dago, nakupenda sana. It's a reason watu kama wewe ndio wanafanya ni keep going. Kwa hivyo I don't take your feedback for granted. Tuzidi.
Okay, ameoa ama ako na demu?
HolyDave is the president of the Pal Nation.
Muulize kama ashawahi nyonga.
Kunyonga mtu ama? Me, I'm not a violent person.
Unajua vile umesema una demu hujaoa, so hiyo ni swali kafolo.
Sasa ana expect hata kaa nishanyonga niseme hapa.
You're so naughty. Mimi ni wakilishi wa kipindi hadi tamati Kipkoech. Massawe is my role model. Hujatuma jina lako.
Asante sana.
Okay. Acha tuangalie swali la mwisho tukiondoka tukiendaga. Massawe, I really love HolyDave. Yeah. Napenda tu sauti yake. Ametulia and is quite interesting.
Hiyo nashukuru sana, na naweza taka kuiaddress tu kidogo.
Yeah.
Nili grow up kwa entertainment industry, watu walikuwa wajichocha sana, lakini ile nilienda shule nikasoma soma nikakuwa exposed, alafu nikakuwa kwa family watu wana succeed na network, nikajiuliza mbona wale wanafanya vizuri sana hawaongei sana na wajichochi sana. Kwa hivyo nikavow ile siku hata ndai make it ama nitakuwa successful ndatulia, because it's such a nice thing. Mtu anaona umetulia, alafu mkipatana behind the scenes anaona how well you're living. Hiyo ndio napenda.
Yeah.
Kwa hivyo ni kitu nafanya makusudi.
Okay.
But si ati najai kusema ati I'm that successful, but pia I'm proud of pale nimefika.
You okay? You okay?
I'm doing well.
Yeah.
I'm doing well, amen.
Mami, madhe na dad wakiona video zako, especially hiyo part yako ya mwisho baada ya kupika.
Ah, yes.
The cooking is fine, but how you say, nasikia utamu suggestively.
Yeah. Yeah.
Yeah?
Yeah.
Wanasemagaje?
My parents don't follow my content that closely. My dad is a professor, unajua ni mtu wa logic, anataka kujua David unaendeleaje, career iko aje, hizi deals uko na ngapi, mpaka hiyo niambie usichukue too many deals. Yeah. Yeah, he's logical as long as you're doing well na kuna idea kile unafanya. Yeah. My mom hayuko social media, kuna siku alitumwa link ya Instagram, alafu ikamwambia lazima aregister sijui.
Yeah.
So hebu angalia WhatsApp, kuna kitu hapo nimetumwa Instagram naona, lakini lazima ni register. Nikamwambia lakini are you sure about it? Like, but hizo si vitu zake, so hakuregister.
Yeah.
But juzi unajua muzi aka WhatsApp pia. So juzi niliona but I don't think you watch kabisa, juu hajai niambia.
Okay.
Na hata akisikia hiyo nasikia utamu kwa mwisho, sidhani ataona inamaanisha kitu mbaya. I think ataona tu my son na nasikia utamu ya food vile inafaa kuwa, vile inafaa kuwa. Eh?
Unaona vile unakuwa tongue tied.
But na joke pia na enjoy, I'm enjoying this interview.
Oh. Okay.
Juzi akaniambia na hizi vitu zote ulifunzwa na nani? Imagine, like that means amekuwa akifollow na anashangaa. Nikamwambia si ni wewe mom, just observing you. Akaniambia what, serious? Nikamwambia happy Mother's Day.
Oh.
Yeah.
And your sisters?
My sisters okay, they like my success. They love it. Wanasema nafaa kufanyiwa ka business study, sijui business ama ka report ya how you can remain relevant, number one, in the industry, how you can switch careers or add another element to your career and succeed from it and come from nowhere and build something. Yeah, so they're really proud of that. Na mu update kila week nipata new deal. Kama kuna ingine na sign hii wiki siwezi ongelea, but I think next week itakuwa.
Congratulations.
Actually ile na work, wale na work now saizi na work na Coca-Cola, which is one of the best people to work with kwa game na on a campaign, because very decent campaign, very good content we're doing and earning quite well. So my sisters are okay with it, lakini ni awkward ile time kama juzi tulikuwa na watch video fulani na watu wa sister wako hapo. Nikaona itakuwa awkward hiyo part ya mwisho ni.
Ukatoa au kufikisha mwisho.
But pia wao wanapenda hiyo kitu. Nifikisha mwisho ndivyo mimi nijifanya naendea maji hapo kando. But wao wanapenda hiyo kitu mpaka wame order apron zao za HD's Kitchen ziko customized. Alafu wanaisemanga pia na watu ya makuzo. Anko unasikiaje?
Gosh.
Nasikia ile kitu gani yasema siogope. Nasikia utamu.
You're sick.
No, basi ni utamu tu ya food. Nyinyi ndio mnaicorrupt.
Kuna kitu kimoja nimepick which I really like na ningependa usisitize zaidi, ukisema kwamba what you're doing currently, HD's Kitchen, imezaliwa baada ya kumwona mama akipika. Yeah? You're not a parent yet. However, what would you tell parents that have kids, eh? Wafanye nini?
Yes.
Yeah?
Yes. Hiyo ni swali poa sana because nimelearn something very good out of it. Vile tu nilimention at a point, what is happening in your household na vile watoi wako wana grow na zile activities na introduced to, hobbies, passions, matters a lot. Because we unaweza taka waende direction moja, huyu akuwe pilot vile nilikuwa nataka kuwa, just like any other boy growing up.
You wanted to be a pilot?
Every boy tukiwa wa young, tuko tu sawa kama pilot, bado tunacheza nao, cheza na cheza sahi in life.
Usije.
So hizo dreams zile uko nazo na interest uko nazo na pia wako nazo, Mungu ako na plan yake. But kuna vitu wana pick up saizi right now, vitu unafanya in your household, they're picking up skills and abilities which might help them in future, whether to build a career out of it ama pia kuanzisha biz kando out of it. Kwa hivyo be very deliberate. Systems za education, yes, how you're parenting na systems za education zinaendelea kuchange, si vile tuli grow up.
On how you're parenting. Yeah.
Saizi tunaona a lot of extracurricular activities zinaongezwa, mlipie hii, mlipie hii, mlipie hii. So be very keen kuidentify wako strong in nini na wanapenda nini. You never know where it will go.
Yeah.
Yeah.
Okay. Maneno kwa mwisho tukimaliza, I think I see we are overrunning.
Naona time imeenda, but anyway, HD ni HD.
I know. Nakwambia.
Mi bado tu ni ule mtu wa kuencourage watu na kuinspire. I mean, kutoka tu na word kuencourage watu uko out there. Whatever you want to achieve in life, as much as it sound, yani ikisound cliche, inaweza sound cliche, but kuna dream umekuwa nayo and you're never too old to start something. I mean, mimi at my age nimeanzisha career watu wako wanajua inaweza fanyika. Alafu look at your skills and abilities. We're multi-talented. Kwa hivyo unaweza kuwa unafanya biz yako hapa, lakini hapo kando kuna kitu unaweza tumia kuanzisha biz na seize opportunities. Identify gaps, seize opportunities, jump into it. Na saa zingine the best way to learn ni huko ndani, saa ile huko kwa fire ukiendanga.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. Asante kwa kuja.
Nashukuru pia, imekuwa poa sana. Hope utaenjoy hizo cookies nimekuletea.
Of course.
Hizi zinaitwa rolled sugar cookies.
Okay.
Yeah, nimeona tu siwezi kuja mkono mtupu.
Mkono tupu. You are raised well, kana kawe.
Yeah. Aichao.
You are raised well.
Oh, thank you very much. Shout out to my mom and dad. Yeah, shout out to my mom and dad. Na serikali iende kusupport vijana.
Kwisha umemaliza?
Tuweze fanya biashara.
Check out aya signature tune yako.
Zanga signature tu. Hizo zilikuwa za usanii. Nasikia ile kitu. Kitu gani hiyo? Sema usiogope. Nasikia ya pili. Ya tatu ndio imeslap. Nasikia utamu. Utamu gani bro? Utamu ya radio. Utamu mbele ya microphone.
Ekabekale, nimeenda nyumbani, kesho tukutane.